Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Tunasema pole kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao. Tukiendelea, kila mwezi kati ya watoto 90 na 130 hulazwa katika hospitali kuu ya Nakuru kutokana na athari za utapiamlo. Hii ni licha ya eneo la Nakuru kuwa na umaarufu kama eneo ambalo huzalisha vyakula kwa wingi ambavyo huuzwa katika masoko makuu humu nchini na mataifa jirani. Watafiti wanaelezea kwamba ukosefu wa elimu kuhusu lishe bora pamoja na ufukara ni baadhi ya masuala ambayo yanachangia tatizo hili ambalo limeendelea kuathiri kinga ya watoto wengi ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Kaunti ya Nakuru inajulikana kwa kuzalisha chakula kwa kiasi kikubwa, lakini kinaya ni kwamba ni miongoni mwa maeneo ambayo watoto walio chini ya miaka 5 wanakabiliwa na utapia mlo.
According to studies that have been made, that Nakuru County is food poor. So most people do not have access to nutritious and healthy food.
Takwimu katika hospitali kuu ya Nakuru zinaonyesha kwamba kati ya watoto 90 na 130 hulazwa humo kila mwezi kutokana na athari za utapiamlo.
Here we are at around 3% of our children being malnourished. We want to eliminate that completely. But also we have issues of micronutrient deficiencies as part of malnutrition.
Slum areas tumegundua kwamba the economic standards ziko chini, alafu pia the literacy levels pia ni changamoto.
Akina mama wengi haswa maeneo ya vijijini wanakiri kwamba ni vigumu kuwanyonyesha watoto miezi 6 ya kwanza bila kuwapa chakula kingine kama inavyopaswa, wengi wakilazimika kuwapa watoto wao chakula mapema ili wapate nafasi ya kutafuta riziki mashambani.
So unapata kenye atafanya, atapika hiyo uji ya ugali ndio atakoroga aachie huyo mtoto daycare. Huko huwezi pata kibarua uko na mtoto. Wanataka mtu ako na nguvu mwenye atakazana, na wanalipaga na masaa. Ukiingia saa 2 ni mpaka saa 7. Mmepewa labda eka mzima na huyo mtu anataka hiyo eka iishe. So hataajiri huyu mwenye mtoto juu atafupisha masaa yake kwenda kumnyonyesha, kumwangalia mtoto amelia. So mtu mwenye ako na mtoto ni ngumu sana upate kibarua.
Afisa wa afya kwa jamii katika eneo hili Apollo Ougo anaeleza kuwa wengi hawana ufahamu wa lishe bora, wakulima wengi hapa wakikuza na kuuza vyakula bora, huku wao wakila chakula kisicho na virutubishi muhimu.
Usiuze mayai yote nyumbani wala usiuze maziwa nyumbani. Hakikisha umebakisha ili mtoto naye ama jamii kwa ujumla iweze kupokea. Tumekuwa na changamoto hiyo sana sana katika sehemu za Marioshoni. Marioshoni Ward tuko na changamoto ya aina hiyo, wanauza vyakula vyao alafu kisha wanarudi dukani.
Kukabiliana na changamoto hii, serikali ya kaunti ya Nakuru kwa ushirikiano na shirika la Cascade imeanzisha hamasisho kwa umma kuhusu lishe bora pamoja na mpango wa lishe katika shule za chekechea haswa katika maeneo yaliyoathirika.
Lishe na Mama is a program where young learners are given porridge every school going day. It's porridge prepared from fortified flour, and it's even recommended by the Ministry of Health.
We are empowering CBOs and CSO, community-based organizations and civil society organizations to be able to advocate for better implementation of nutrition policies. And we also work hand in hand with them to build their capacity in terms of nutrition advocacy.
Ken Gachuhi, KTN.
Na tukiachana hayo, dereva wa mbunge wa Kibra Peter Ore.